Asalamu alaikum msikilizaji na mtazamaji wa Radio 47, Hassan Mwana wa Ali hapa Jumamosi ya tarehe 20 mwezi Mei mwaka 2023. Ni kipindi kingine cha Bahari ya Elimu, manake Tomkins Baraza kitengo cha Chemsha Bongo akiwa na wanafunzi wa Friends School Kamusinga, tutakuwa tunajiunga naye muda si mrefu ujao. Tutakuwa na masuala chungu zima, vikorombwezo, nini mashairi kina Ali Mwakaga, kina Bokoko na nini kingine. Mwalimu Sako, hebu kuna hii nakala ya Vumba, Mwalimu Sako atakuja sema baadaye, lakini nina nakala nyingine 100, zile za awali zimemalizika na nyingine 100. Nitahakikisha kwamba hapa hatoki mtu bila nakala. Yaani upende unapewa, usipende upende unanunua, usipende unanunua nakala ya Vumba. Lakini jeshi langu limejaajaa. Teta Sakwa, leo naona jezi ya Ingwe kwa mbali.
Naam.
Baada ya hapa tunaelekea Nyayo, Ingwe dhidi ya Homeboys.
Muhimu sana. Muhimu sana.
Chui tutajua kama anakucha ama matere.
Ni yote mawili.
Unaambiaje jamaa leo?
Ya kwamba tunataka tuangalie namna ya kufanya mtoto apende fasihi. Ni muhimu sana.
Na mwapende fasihi.
Wapende fasihi. Kwa sababu studioni leo naona katika mada yetu fasihi.
Aha. Ni vitabu tu matopa.
Fasihi ni muhimu sana. Kuna watu wamenisumbua kuhusu nakala za Vumba. Nadhani nina baadhi kwenye Facebook inbox.
Sasa nakala ninazo.
Zipo eh?
Nimeletewa kama 100 hivi.
Haya.
Wasio na wasiwasi.
Kwa hivyo
Zilikuwa wamechapisha nyingine.
hapa ndipo.
Hapa ndipo.
Asante, karibu.
Haya, huyu ni umezungumzia masuala ya fasihi na uandishi na uhariri, Timothy Sumba. Ni Musikoyo ama Omusikoyo?
Wa muziki hayo.
Haya, Omusikoyo mwandishi wa vitabu vingi tu, Kengeza la Jasiri, amekuja na kitabu kingine hiki cha Shisia Wasilwa, amekuja na Pandashuka, Timothy Omusikoyo na vitabu vingi. Kuna kingine hapa pia, Ndoa yapatashika na vingi tu amenihusisha. Tutakuwa naye studioni leo hii. Musikoyo, salimia jamaa na waambie chochote.
Ujambo gwiji.
Waambie jamaa watarajie nini kutoka kwako leo, utakuwa unaangazia nini?
Leo nitaangazia mambo na uandishi wa fasihi. Kwa hivyo tumejaajaa hapa kama pishi la ubaba kwa minajili ya kumfaidi sana msikilizaji na mtazamaji wetu. Maanake hapa tumeambiwa ni mambo ni kuwili. Kwa hivyo mtazamaji wetu na msikilizaji wetu kwa wakati huo huo kwa mkupuo.
Msikilize. Aha.
Kwa hivyo tutafanya mengi sana ambayo siwezi kuyataja yote kwa sasa, lakini watu wasitoke, wasibanduke walipo.
Aha.
Mambo mazuri yaja na mambo yatakuwa bambam kweli kweli.
Asante. Haya, tumalizie na mwenye Paul Kirobi, mwanahabari hapa Radio 47 na vile vile TV 47.
Naam, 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 naam. TV47.
Paul, tutakujua leo, lakini unamwambiaje shabiki? Shabiki wako unamwambiaje?
Shabiki, napenda kuwaambia kwamba wategee Radio 47, manake kuanzia sasa tutakuwa na mazungumzo chanya kabisa hapa studioni, ikiwemo masuala ya fasihi na safari ambayo binadamu anafaa kuchukua katika maisha yake. Manake fasihi inashughulikia haswa masuala yanayomhusu binadamu, ndoto zake, migogoro, na hayo ni baadhi tu ya masuala ambayo yamekuwepo kwa sasa, haswa dunia ya sasa hivi. Naam.
Haya, kwa hiyo Bahari ya Elimu jamani, Radio 47 hapa